Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 25 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 16. Ufalme wa mbinguni unafanana na mtu mwenye shamba la mizabibu ambaye toka asubuhi na mapema huajiri wafanyakazi katika shamba lake. Akapatana nao kuwalipa fedha denari moja kwa siku, kisha akawapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3 asubuhi, akaona watu wengine wamesimama sokoni hawana kazi. Akawaambia, nendeni nanyi mkafanye kazi katika shamba la mizabibu, nami nitawapeni haki yenu. Basi wakaenda. Huyo mwenye shamba akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vivyo hivyo. Hata mnamo saa 11 jioni akatoka tena, akakuta watu wengine wamesimama pale sokoni. Basi akauliza, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamjibu, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Naye akawaambia, nendeni nanyi mkafanye kazi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, huyo mwenye shamba alimwambia mtunza hazina wake, waite wafanyakazi ukawalipe mshahara wao, ukianza na wale walioajiriwa mwishoni na kumalizia na wale wa kwanza. Basi wakaja walioajiriwa mnamo saa 11, wakapokea kila mmoja fedha denari moja. Wale wa kwanza walipofika walikuwa wanadhani watapewa zaidi, lakini hata wao wakapewa kila mmoja denari moja. Wakazipokea fedha zao, wakaanza kumnung'unikia yule bwana. Wakasema, watu hawa walioajiriwa mwishoni walifanya kazi kwa muda wa saa moja tu, mbona umewatendea sawa na wao hali mbona umetutendea sawa na wao hali sisi tumevumilia kazi ngumu kutwa na jua kali? Hapo yule bwana akamjibu mmoja wao, rafiki, sijakupunja kitu. Je, hukupatana nami mshahara wa denari moja? Chukua haki yako uende zako. Napenda kumpa huyo wa mwisho sawa na wewe. Je, sina haki ya kufanya na mali yangu nipendavyo? Je, unaona kijito kwa kuwa mimi ni mwema? Yesu akamaliza kwa kusema, hivyo walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii Mungu anapenda kutufundisha kitu muhimu sana kupitia mwanao Yesu Kristo, kupitia neno la Injili ambalo tumelisikia. Moja ni kwamba tutambue wokovu uko sawa kwa wote. Mwanaye Yesu Kristo amekuja kutukomboa wote kwa usawa. Hakuna mmoja ambaye atakombolewa vizuri zaidi kuliko mwingine, au tuseme kwa sababu alibatizwa mapema kabla ya mwingine, kwa hiyo basi wokovu wake utakuwa labda wa hali ya juu zaidi, au kwamba kule kwenye ufalme wa mbingu atapewa kiti cha kwanza kwanza kwa sababu tu alikuwa wa kwanza kubatizwa au vipi? Hapana. Kristo kwenye neno lake leo anatufundisha kwamba swala la wokovu ni sawa kwa wote, au tuseme hivi, tunu tunazozipata kwa kutenda yaliyo mema ni sawa kwa wote. Hakuna anayepata zaidi kwa sababu labda aliwahi kutenda mema, na hakuna anayepata kidogo kwa sababu alichelewa kutenda mema. Pale unapoanza kutenda mema unapata thawabu yako, na haijalishi ulikuwa wa kwanza au ulikuwa wa mwisho, thawabu ni sawa kwa wote. Kwa hiyo anayeweza kumpa anaweza kumsaidia yote ambaye ni mhitaji, ile furaha anayoipata ni sawa kwa wote, kwa wote ambao wanaojitolea kusaidia wahitaji. Haimaanishi kwamba kwa sababu wewe ulianza kujitolea mapema, kwa furaha yako ni kubwa zaidi kuliko ule ambaye anafanya leo.
Furaha ile ile uliojisikia kwa kumsaidia muhitaji, furaha ile ile uliojisikia pale ulipoona kwamba mimi nimekuwa wa muhimu kwa maisha ya wengine, au kupitia kwangu wengine wamepata ahueni ya maisha, wameweza kufungua njia zao za kimaendeleo, njia zao za kumtambua Mungu, au labda za kimafanikio katika maisha. Ni furaha hiyo hiyo ambayo ataisikia mtu mwingine endapo atafanya hivyo, kwa yeyote ambaye ni ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hii ni kusema kwamba kwa Mungu hakuna malipo yanayoendana na mantiki ya kibinadamu. Mantiki yetu ya kibinadamu inasema anayefanya kazi sana kwa hiyo analipwa vizuri sana. Anayefanya kazi kwa masaa mengi inabidi alipwe kulingana na masaa mengi aliyofanya kazi, na aliyefanya machache hivyo hivyo atalipwa kidogo, au aliyekuchelewa kazini inabidi apunguziwe mshahara na kadhalika. Kwa Mungu hapana, wote wanaofanya kazi njema, haijali ni mapema au ni kwa kuchelewa, thawabu inalingana. Kwa hiyo usije ukaenda mbinguni ukashangaa kwamba wewe ambayo ulibatizwa toka ukiwa mchanga, ukaishi maisha yako ya ubatizo, ukaishi maisha yako ya Kikristo vyema toka ulipokuwa mchanga mpaka ulipokuwa mtu mzima, wakutana na mtu ambaye alibatizwa uzeeni akiwa miaka labda 80 au 82, mkakutana naye mbinguni na wote mnaenjoy kile kile ambacho unakienjoy wewe. Kwa hiyo usije ukaanza kusikitika kwamba mbona huyu ameisha tu kidogo hivi Ukristo wake na anafurahia maisha kama mimi. Mungu anasema mimi sijakupunja, kwa sababu makubaliano yangu na wewe yalikuwa ya wazi kabisa. Wakati unabatizwa, ulibatizwa na kwambia kama unaamua kunifuata, unaacha maisha yako unanifuata kupitia ubatizo, maana unakuwa Mkristo, unaubeba msalaba wako unanifuata kila siku kwa kutenda yaliyo mema na kadhalika. Thawabu ni kwamba ni uzima wa milele, furaha ya milele. Je, sijakupatia kulingana na tulivyokubaliana? Sasa kama nampenda kumpa hata huyo aliyefika mwishoni hivyo hivyo uzima wa milele, furaha ya milele, au kama ni neema basi hapa duniani bado nampa pia neema kwa sababu ya kutenda wema. Nampa neema, nampa thawabu njema kwa sababu amekuwa mwaminifu kwangu hata hapa duniani tu, kwa sababu tu juzi ametenda lilo jema, wewe ulitenda toka ulipokuwa mdogo. Inakuhusu nini? Unataka kunipangia kwamba nigawe hivi kulingana na mantiki ya kidunia kwamba aliyefanya masaa mengi apewe zaidi, aliyefanya masaa kidogo apewe kidogo, aliyewahi apewe zaidi, aliyechelewa apewe. Hapana, tunafanya kulingana na mkataba. Mkataba wetu ni wakati wa ubatizo. Unapobatizwa kumfuasa Mwenyezi Mungu au kumfuasa, unapobatizwa kumfuasa Yesu Kristo, kwa maana hiyo kwamba kutenda yaliyo mema kwa kushika amri za Mungu na kuziishi, thawabu yake ni sawa kwa anayeanza akiwa mdogo na atakayeanza akiwa amezeeka. Sasa wengi wangeweza kusema kama ni hivyo basi mimi bora maisha yangu niishi vibaya tu, alafu nikifikia uzee na mimi niende kufanya kazi sasa kwenye shamba la mizabibu, si nitapewa vile vile kama yule alianza toka alipokuwa mdogo. Hapo inabidi kuwa makini kwa sababu hatujui siku wala saa. Unaweza kusema mimi naacha baadaye kwenye uzee ndio nitende yaliyo mema. Unashangaa hata uzee haufikii, unaondoka ukiwa bado kijana mbichi. Kwa hiyo makini, usifikirie kwa sababu wote wanapewa sawa, alianza kwenye utoto na ambaye ataanza akiwa uzee wanapewa sawa, useme basi hata mimi ngoja niache kwanza nitende yaliyo mabaya, nifanye yaliyo yangu, alafu kwenye uzee nitabadilika nitende yaliyo mema, kwa sababu ufalme ni ule ule, anayeanza mapema anayeanza kuchelewa wote wanapata thawabu hiyo hiyo. Ukifanya hivyo utakuwa unajitakia mabaya, kwa sababu hujui siku wala saa. Hujui Mungu akupangia siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi. Kwa hiyo bora tu uanze wakati bado uko una nguvu na unajua kwamba una uhai, kwa sababu hujui uhai wako utaisha lini. Fanya yaliyo mema sasa, lakini tambua kwamba thawabu kwa yeyote anayetenda yaliyo mema ni sawa kwa wote. Ni kama dinari moja waliolipwa wafanyakazi walioenda kwenye shamba la mizabibu. Kwamba Mungu hana upendeleo wa aina yoyote ile na wala hafanyi kulingana na matabaka. Hamna matabaka kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Anasema utenda yaliyo mema, shika amri zake, utapata thawabu hii mbinguni. Na hiyo thawabu ni sawa kwa wote ambao wanatenda yaliyo mema, wanashika amri zake na kuishi kulingana na mafundisho aliyotuachia Yesu Kristo. Maanake mapendo kwa jirani kama Kristo alivyotupenda. Alafu inakuwa rahisi kumpenda hata Mwenyezi Mungu kama unampenda jirani kama Kristo alivyotupenda. Basi katika yale unayofanya, yawe mema au yawe mabaya, tambua hilo kwamba kwa kila jema unalolitenda Thawabu yake ni sawa kwa wote ambao wametenda mambo mema duniani. Hakuna kusema kwamba mimi nimetenda kubwa zaidi, wema wangu uliofanya ni mkubwa zaidi kuliko yule. Hapana. Kama ni wema umetenda na Mungu alishasema mwenye kutenda wema atapata thawabu, basi thawabu ukawa kujua ni sawa kwa wote. Hamna mwenye kupokea dinari mbili na angali mwingine amepewa moja kwa kazi ile ile. Ni kwamba malipo ya Mwenyezi Mungu kwa wema wetu au kwa yale mema ambayo tunaweza kuyatenda na kuishi kiaminifu miradi ambayo Mungu ametukabidhi, malipo yanalingana. Na sisi hatuwezi kumpangia Mungu, hatuwezi kuwa na wivu kwa sababu tu anajibu sala za wale ambao wameanza juzi kusali na hajajibu za kwetu ambao tumeanza toka tukiwa wadogo. Hapana, yeye hana hayo mambo. Tumwache ajibu kulingana na matakwa yake. Muhimu kufahamu kwamba mantiki ya Mungu sio mantiki ya kidunia hii. Mantiki ya kimungu ni mantiki inayozidi upeo wetu. Ametulia mfano tu wa ile shamba la mizabibu, na kwa akili ya kidunia utasema sio sawa, sio haki. Lakini mbele ya Mungu ndivyo ilivyo. Hatumii mantiki ya kibinadamu. Aliyetenda wema, iwe kwa kuanza mapema au kuchelewa, malipo ni yale yale. Swali ni kwamba sasa unataka kuwahi au unataka kuchelewa? Sasa kama unafikiri kwamba unataka uchelewe ili usitende sana yaliyo mema, utachoka. Hujui ni lini atakuita Mungu. Anaweza kukuita kesho na ukuta ulikuwa hujaanza, utapata thawabu. Kwa hiyo fanya kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Kama akakupa ufahamu leo na ukamtambua leo na ukaanza kumtumikia, mtumikie maisha yako yote. Lakini pia kama ulijisahau sana, ukawa tu mtu wa kutenda mabaya, uwe kama yule mwivi pale msalabani, mwivi ambaye aliokoka, au tuseme alikombolewa dakika ya mwisho kabisa, mwambia Kristo, unikumbuke katika ufalme wako. Na Kristo akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradisoni, maana kule kwenye ufalme wa mbinguni, kwenye furaha ya milele. Haikujalisha kwamba yeye alishafanya matendo yaliyo mabaya hadi mwisho mpaka anasulubiwa, lakini ilionyesha kwamba dakika ya mwisho alitambua kwamba kuna Kristo ambaye anaweza kunikomboa, naye akaingia mbinguni, naye akaenda kwenye furaha za uzima wa milele, kama vile aliishi kiaminifu maisha yake ya Kristo toka mwanzo. Kumbe sivyo, kwa sababu tu aliponywa ile sekunde ya mwisho. Kuna uwezekano. Kwa hiyo tutambue kwamba Mungu hatuwezi kumpangia, na kwa mambo ya Mungu hakuna haja ya kuoneana wivu. Tambua tu kwamba ukitenda wema utapewa thawabu, na thawabu unayopewa ni sawa tu kwa nalo Mungu anayotoa kwa wengine wote ambao wanatenda yaliyo mema. Utaacha kutenda mema kwa sababu malipo ni sawa kwa wote, au unahitaji hiyo thawabu ya Mwenyezi Mungu ili uweze kuishi vyema hapa duniani na uweze kutarajia maisha kule mbinguni ya uzima milele? Hebu utathmini uone kama Mungu ana haki kufanya atakavyo na yale ambayo ni yake, na sisi pia tuna wajibu tunapoamua kuingia kwenye mkataba na yeye ya kuishi mapendo kama Kristo alivyotuelekeza. Nawatakia Dominika njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.